Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo ipo karibu nanyi kuwaletea masomo kupitia makala zetu mbalimbali zinazoelezea elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa somo letu hili la leo ili uweze kupata faida. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukuomba radhi kutokana na usumbufu wa sauti utakaoupitia. Lakini vile vile nitumie fursa hii kukuomba radhi kutokana na usumbufu utakaopitia kutokana na hii hali ya hewa ya mvua iliyotawala katika eneo nililokuwepo, kiasi ambacho kuleta hali ngumu katika usikivu wa rekodi yetu hii ya leo. Lakini vile vile binafsi hali yangu kiafya sio nzuri, nasumbuliwa na kifua na mafua na homa za mara kwa mara, lakini niko tayari kuendelea na masomo ili kuweza kuwapa faida nyinyi ndugu zangu. Ijapokuwa ninapokuwa kimya wengi wenu mnanisahau, hamnikumbuki wala kuniuliza kwa simu. Ni wachache sana ninaopata maoni na simu kutoka kwao wakiuliza kwa nini masomo hayapo, na sina la kuwalaumu katika hilo. Lakini yote kwa yote napenda kuhimiza upendo, umoja na mshikamano ili kuweza kutimiza mafanikio yetu. Leo nitawapa utabiri kama ilivyoada ya siku ya leo ya Jumamosi ambayo ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Lakini nipende kwanza kuzungumzia, lakini napenda kuchambua kidogo kuhusu nyota zetu na mafanikio kulingana na hii robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024. Kama tunavyofahamu, huu ni mwezi wa tatu katika miezi 12. Kwa ufupi, mwezi huu ndio mwezi unaougawa mwaka katika robo ya kwanza. Kwa maana sasa hivi zimebaki awamu tatu za mwaka, ambapo awamu ya pili itatufikisha mpaka mwezi wa 6 insha Allah. Na hapo zitabaki awamu mbili, ambapo awamu ya tatu ni mpaka mwezi wa 9 na awamu ya nne ambayo ni robo ya mwisho ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. Naomba nikuulize wewe mfuatiliaji wa masomo yetu, je, kwenye robo hii ya kwanza ya mwaka umetimiza malengo yako walau hata nusu yake? Na kama bado hujatimiza, unahisi nini ni changamoto inayokukwamisha? Lakini vile vile ni namna gani masomo yetu yamekusaidia kupata mwangaza kwenye maisha yako? Tunakukaribisha kwa maoni kupitia nambari zetu za simu, na tunaomba ufuatilie utabiri wetu huu wa leo mpaka mwisho, ambapo huko mwishoni tutakuwekea njia ya kukusaidia kufungua mambo yako yaliyojifunga. Hivyo basi hakikisha unafuatilia kwa umakini mkubwa mpaka mwisho, na kumbuka, huu ni mwaka wa mafanikio. 2024 ni mwaka wa mafanikio. Moja kwa moja tukielekea kwenye utabiri wa siku ya leo ya Jumamosi ambayo ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Tukianza na nyota ya punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota zote 12 za maumbile. Wewe mwenye nyota ya punda, siku ya leo ya Jumamosi hukutana na mtu amevaa vazi jeupe. Inaweza kuwa kanzu au t-shirt na suruali nyeupe au joho au kitu chochote, mavazi meupe yamemtawala. Basi ujue hiyo ni ishara nzuri sana kwa upande wako, na utapata bahati nzuri na utayafurahia mambo yako. Lakini vile vile ikiwa utapata ishara hii ya kukutana na mtu aliyevaa mavazi meupe tupu, basi kwa hakika maadui zako watapoteza mwelekeo, hivyo utapata amani na furaha itatawala kwenye maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mapenzi na mahusiano, kwa hakika hofu na mashaka kwa sasa vimekuondoka. Hofu iliyokuwepo awali ni namna gani unaweza kumchagua mpenzi mmoja miongoni mwa wapenzi wengi uliokuwa nao. Jambo la msingi ni kujiamini zaidi, lakini vile vile kuonyesha uaminifu wako kwa yule ambaye uliyemchagua kuwa miongoni mwa wapenzi wako. Na bado inaonekana kuna misukosuko utaipitia kwenye mahusiano yako. Ukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kumalizana na madeni yanayokusumbua ili upate utulivu. Lakini vile vile kama kuna watu uliwaahidi kuwapa chochote Hakikisha unatimiza ahadi zako ili kufungua milango yako ya bahati. Ugumu unaopitia unatokana na kinyongo cha mtu alichonacho juu yako, na hii ni kutokana na tofauti mlizonazo. Hivyo maliza tofauti zenu ili utulivu upatikane kati yenu na upande wako uweze kuwa na baraka zaidi. Kinyume na hivyo, bado hali utaendelea kuiona ngumu. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mapenzi na mahusiano, inaonekana huna imani na mpenzi wako kutokana na umbali uliokuwepo baina yenu. Lakini wacha nikueleze tu, huyo mpenzi aliye mbali na wewe ndiye mwenye mapenzi ya dhati na wewe. Cha msingi ni kuongeza subira zaidi, maana hiyo ndiyo msaada mkubwa kwako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, siku ya leo ya Jumamosi utapitia maradhi ya tumbo na utakosa raha. Tunakushauri kupangilia vizuri ratiba yako ya chakula katika siku mbili hizi, na kama mfuko wako unaruhusu, basi jitahidi kula vile vyakula ambavyo roho yako inavitamani na kuvipenda. Ukifanya hivi, utajiongezea baraka zaidi kwenye nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi utapata maudhi maudhi katika nyakati za mchana, ila mwisho wa siku mambo yako yatakaa vizuri. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mapenzi na mahusiano, matatizo yote ambayo unayapitia kwenye mahusiano yako yanatokana na kutokutulia katika mahusiano yako. Wewe ndiye mwenye funguo ya amani na upendo katika mahusiano yako. Ikiwa wewe utatulia na kufanya maamuzi ya kishujaa, basi kwa hakika utaona raha katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, katika siku ya leo ya Jumamosi utapata furaha na marafiki wapya watazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Hawa watakuwa marafiki wazuri na wenye msaada kwako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, ikiwa kuna mtu umekusudia kukutana naye au una ahadi naye, basi hakikisha unakutana naye bila kukosa, kwa maana mtu huyu atakusaidia kutimiza hitaji lako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya chocolate ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Kaa katika upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano yako na mapenzi yanaonekana hayako pabaya yalipofikia. Ingawa bado kuna kazi ya kuweza kumweka sawa mwenza wako, lakini imani yako kubwa iwe kwenye kufanikiwa na kuendelea na mahusiano yako. Ulipotoka ni mbali, usikate tamaa. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, ile kesi inayokukabili au ugomvi unaokukabili leo ndiyo mwisho wake, lakini itakugharimu kidogo. Hebu jichunguze kwa umakini, ni lini wewe ulitenda wema ukalipwa wema? Ukilikumbuka hili, basi utajua nini ninachomaanisha. Ni bora ukachagua watu wa msingi kwenye maisha yako ili kuwaweka kwenye mfumo huu wa kuwasaidia na sio kumsaidia tu kila mtu. Wengi wao wanakuwekea chuki na vinyongo ambavyo vinapelekea kukupa matatizo kwenye maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, kila kitakachokutokea kitumie kama fundisho kwenye maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Simba, subira, imani na usawa vinahitajika katika mahusiano yako ya kimapenzi. Jitahidi kuongeza ukweli na kuweka mambo yako bayana kwa mwenza wako. Ukiendelea kufanya hivyo, furaha itatawala kwenye mahusiano yenu na mafanikio mtayaona pia. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke utapata furaha sana na utapokea habari nzuri katika siku ya leo. Nyota zinaonyesha mafanikio makubwa mbeleni. Na katika siku zinavyoendelea, ukiona hali ya ugumu inaongezeka, basi hebu rudi nyumbani kwenu ukawafurahishe waliopo, au fanya dua nzito au maombi makubwa ya kuwarehemu waliotangulia ili mipango yako ifunguke. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mapenzi na mahusiano, bado una matatizo katika mahusiano yako ya kimapenzi. Jitahidi kutafuta ufumbuzi ili uweze kuwa na amani katika mahusiano yako.
Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, tunakushauri leo usijihusishe na mkataba mpya au makubaliano mapya, au usipange mipango mipya katika siku ya leo, maana utapata hasara. Katika siku ya leo, mtu yeyote utakayemsaidia ndiyo atakuwa adui yako mkubwa baadaye. Kama uko tayari kumsaidia mtu, basi hakikisha unamsaidia, lakini baada ya kutoa msaada wako ukae naye mbali kabisa. Usiwe naye karibu, wala usimdai au kutegemea kitu chochote kutoka kwake baada ya wema wako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya mizani katika upande wa mapenzi na mahusiano, umekuwa ukijiuliza sana kuhusu tabia za mpenzi wako, kiasi ambacho mawazo yanakutawala sana kuhusu mapenzi. Tunakushauri kutafuta ufumbuzi ili uweze kupata furaha kama watu wengine. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge utakumbukwa na marafiki zako leo. Mwezi huu kuna mengi yatakufurahisha, yatakupa amani na utulivu wa nafsi yako. Katika siku hizi zilizobakia kuumaliza mwezi wa tatu, tegemea kusafiri, na kama kuna safari uliyoipanga, basi hiyo itakuwa ni safari nzuri yenye faraja na mafanikio kwako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, ni kweli kuna shida za hapa na pale katika masuala ya kimapenzi. Hilo lisikuumize sana kichwa. Ufumbuzi wake upo karibuni na utagundua kile kinachokusumbua katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale utapata maudhi sana siku ya leo. Hii ni miongoni mwa siku ngumu kwako. Jitahidi kuwa mvumilivu na mpole kwa kila hatua, kwa kuwa inawezekana ukaharibu mambo yako mengi katika siku ya leo ikiwa utatanguliza hasira mbele. Na ikiwa utasafiri safari za umbali mrefu katika siku ya leo, basi utakutana na matukio mabaya yenye kuhuzunisha. Ni bora ukatulia nyumbani kwako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mapenzi na mahusiano, tunakushauri kuondoa uadui uliopo katika mahusiano yako ya kimapenzi. Ikiwa hautaondoa uadui huo, basi mifarakano na magomvi yaliyotawala katika mahusiano yako ya kimapenzi havitaondoka kamwe. Hiki ni kipindi ambacho unahitaji kuwa na busara na hekima ili kuweza kupata ufumbuzi. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi utapata furaha leo. Wewe mwenye nyota ya mbuzi utapata furaha sana katika siku ya leo, na mmoja kati ya watu wako wa karibu atakupa kitu kizuri cha thamani usichokitegemea. Katika siku ya leo ya Jumamosi, ukikutana na watoto mapacha ambao wamevaa nguo sare, basi kwa hakika kila jambo zuri unalolifikiria katika siku ya leo litatimia. Na kama kuna jambo unalifuatilia, basi utalipata bila shaka yoyote, na kuna faraja kubwa inakuja mbeleni na itatawala zaidi kwenye maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mapenzi na mahusiano, hebu punguza kisirani na hasira, ingawa hujui hiyo hali inatokana na nini. Cha msingi zaidi, hakikisha unakuwa sawa. Ikiwa kuna mambo yanakuzonga, hebu waone wakubwa ili wakupe ushauri kuhusu mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, tegemea kukutana na kero au maudhi katika mambo yako mbalimbali katika siku ya leo. Hii inaweza kuwa katika utafutaji wako, katika mambo ya kijamii au kwenye mambo ya kifamilia. Maudhi na kero vitachukua nafasi kubwa sana, lakini tunakushauri kutumia busara na hekima ili kuondosha matatizo. Ile mipango yako mikubwa ya pesa uliyojiwekea itaenda vizuri baada ya kumaliza migogoro ulionayo. Na kama una safari katika siku ya leo, basi safiri, utafika salama. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mapenzi na mahusiano, nyota yako upande wa mapenzi imekuwa na bahati mbaya ya kutodumu katika mahusiano. Silaha yako kubwa ni kuwa mkweli kwenye mahusiano yako.
Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki unatakiwa kuhama hapo unapoishi, na kama hautahama mwenyewe kwa ridhaa yako, basi utahamishwa kutokana na vitisho au hofu utakayokutana nayo. Baada ya hapo, riziki yako itafunguka vizuri na magumu yote yatakuwa mepesi. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana umetawaliwa na migogoro ya mara kwa mara katika swala zima la mahusiano. Mapenzi kwako yamekuwa na kikwazo kikubwa sana, na hii inatokana na kukosa kwako misimamo. Hebu simama kwenye msimamo wako ili dira yako ya mafanikio katika upande wa mahusiano iweze kujua wapi unapoongoza. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, naomba usikivu wako makini kabisa katika hiki ninachokwenda kukizungumza. Kama nilivyozungumza hapo awali, tayari tuko mbioni kuimaliza robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024. Ikiwa unaona robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024 imekuwa ngumu sana kwako, kiasi ambacho umepitia vikwazo vingi sana na unaelekea kukata tamaa, yaani hauthaminiwi kazini, hauoni faida kwenye biashara yako, mambo yako yamejifunga kiasi ambacho umekata tamaa, hebu tulia na ufuate haya nitakayokueleza. Hebu tenga muda wako na utafute hizi dawa zifuatazo. Nenda duka la madawa ya asili na ununue dawa inaitwa Zatari, ununue ua linaitwa Shajarati Mariam, ununue maua ya waridi makavu, ununue chumvi ya mawe, ununue mchanganyiko wa bukhuri kheri. Na hii isiwe bukhuri kheri ile ya unga, inabidi uwe ule mchanganyiko wa ubani na dawa mbalimbali zenye kuleta kheri kwenye maisha yako. Ununue maji ya mauwaridi na mwisho kabisa ununue mdalasini wa India. Hapa nimezitaja dawa 7. Dawa hizi 7 utazitumia kwa kutengeneza mafungu mawili. Fungu moja utatumia katika kuchoma na fungu lingine utatumia katika kuoga. Dawa hizi uzitumie katika hizi siku 7 za mwisho zilizobaki kuelekea mwishoni mwa robo hii ya kwanza ya mwaka huu wa 2024. Na utumie muda wako huu kukemea yale mabaya yote na vile vifungo vyote ambavyo vimekutawala katika kipindi hiki cha mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024. Kwa maana huu ni mwaka wa mafanikio. Inakupasa kuondosha nuksi, mikosi na vifungo vyote vinavyokutawala ili uweze kupata mafanikio yako. Na kama hili linalokuandama unaona ni gumu kwako, basi hebu tuone kwa msaada zaidi wa ushauri na tiba ili tuweze kukusaidia kutatua matatizo yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hebu nisikilize kwa umakini sana. Chukua dawa yako ya zatari, maua ya waridi makavu, mdalasini wa India wa unga na chumvi ya mawe punje 7. Changanya hizo dawa kiasi cha kijiko kimoja kikubwa cha chakula, na utatumia dawa hizo kuchoma kila siku asubuhi kwa muda wa siku 7. Isipokuwa chumvi ya mawe peke yake, utatumia kuchoma punje moja tu ya chumvi ya mawe kila uchomapo dawa hii, kwa maana punje moja kila siku. Katika siku hizo 7 utatumia punje 7 tu. Na tukiangalia kundi la pili ambalo hili ni kundi la dawa ya kuoga, utachukua ua la Shajarati Mariam, utachukua mdalasini wa India, utachukua maua ya waridi makavu, utachukua maji ya mauwaridi, utachukua na punje moja ya chumvi ya mawe. Sasa naomba unisikilize kwa umakini zaidi na ufate hivi nitakavyokuelekeza. Hebu chukua maji ya kawaida kiasi cha nusu ndoo na uloweke hizi dawa zifuatazo. Weka ua lako la Shajarati Mariam kwenye maji hayo. Weka kiasi kidogo cha maua ya waridi makavu. Weka mdalasini wa unga kiasi cha kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Chota kijiko kimoja kikubwa cha chakula cha dawa yako ya bukhuri kheri na uloweke pamoja na dawa hizi tulizozieleza. Fanya hivi katika siku ya Jumamosi ambayo utaamkia Jumapili. Kwa maana katika siku ya leo andaa hizi dawa zako mapema kabisa mchana na uhakikishe usiku unaziloweka. Na itakapokucha asubuhi ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, basi hakikisha unaamka mapema sana na uchukue kifuniko kimoja cha maji ya mauwaridi, kisha uchanganye na ile dawa yako uliyoiloweka usiku kucha.
Dawa hii utaitumia kwa kuoga, lakini usioge chooni. Hakikisha unatumia sehemu iliyokuwa twahara kuoga dawa yako hii. Lakini vile vile usitumie chombo chochote cha chooni katika kuandaa hii dawa yako. Kwa maana usitumie ndoo wala kopo la kuogea ambalo linakaa chooni kwako. Andaa vitu vyako ambavyo havijawahi kutumika kabisa chooni. Kama ni ndoo, basi bora utoe ndoo yako ya maji ya kunywa ndo uandae dawa yako hii ya kuogea. Lakini vile vile usivae viatu wakati unaoga hii dawa, na wala usiteme mate wala kukojoa pale unapooga. Baada ya mchanganyiko wako huu kuwa tayari, basi hakikisha kwanza unaoga hii dawa yako, kisha utamalizia dawa ya kuchoma. Na uhakikishe unafanya zoezi hili kuanzia saa 12 asubuhi na mwisho ni saa 1:30 asubuhi. Na nikukumbushe kuwa kila dawa inahitaji manuizi makubwa, tena ikibidi hata kutoa machozi wakati wa kunuia. Na nisikilize kwa makini, huu ndio mfano wa manuizi, na ikikupendeza unaweza kutumia manuizi haya katika dawa zako. Utasema maneno haya wakati wa matumizi ya dawa zako, iwe wakati wa kuoga au wakati wa kuchoma. Nafungua milango ya bahati zangu, nafungua milango ya mafanikio yangu, nafungua milango ya riziki zangu, naondoa vifungo, nuksi, mikosi na mabalaa yote mwilini mwangu na kwenye maisha yangu. Naondoa kila nguvu mbaya iliyonizuia kwenye robo ya kwanza ya mwaka huu. Nahitaji mwangaza na nuru niyaone mafanikio yangu kwenye hii robo ya pili na mwaka mzima kwa ujumla. Naomba nipe baraka ewe Mola wangu. Naomba nipe baraka ewe Mola wangu. Naomba nipe baraka ewe Mola wangu niyapate mafanikio yangu. Utakapomaliza kutumia dawa yako, hakikisha unatoka ndani kwako na kuelekea kazini au kwenye biashara zako au mishughuliko yako ya mjini. Na kama huna kazi au biashara, basi nenda hata kijiweni. Baada ya kumaliza hii dawa usikae ndani kwako. Haraka sana kimbilia nje kwenda kutafuta riziki. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa somo letu hili la leo, tumefikia mwisho wa somo letu, na nikusihi tu kufuatilia kwa umakini hili nililolizungumza hapa mwisho, ili uweze kufungua milango yako ya mafanikio kuelekea kwenye robo ya pili ya mwaka huu wa 2024. Nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.